Waanze kufanya sawasawa na kutubu kwao. Tatu, zaeni matunda yapasayo toba. Yaani kutubu ni kufanya U-turn, ni kuacha kufanya ulichokuwa unafanya. Umezini na mtu, huyu mtu ni kumfanyia kinyume cha ulichofanya. Ukimwibia utafanya kinyume, utamrudishia, hatasikia vizuri.
Kweli kabisa.
Ukimtukana huyu mtu utambariki. Ukimpiga utamtibu. Ukizini utafariji kwa njia gani?
Hapo sasa.
Utampa nini? Kwa sababu kuzini na mtu ni kuharibu maisha yake milele, ni kuharibu akili yake milele.
Kabisa.
Ndio maana niwahi kuambia, chelewa chelewa kuokoka, chelewa chelewa kusimama, sema uweke sawa, ndio unajiwekea mazingira magumu ya kuja kusimama na Mungu. Kwa sababu moja ya watu wanaotabika sana kusimama waliozini sana. Yaani aliyezini zini na wanaume wa, yaani Yesu anashuka, Roho anashuka, Bwana anashuka, anamsaidia, akili inasimama. Lakini mara nyingi akiona mwanaume akili inasimama, akiona mwanamke akili inasimama, akiona mwanaume akili inasimama. Yesu anashuka, Roho Mtakatifu anashuka, anazama na hey, Yesu ni mwema, yaani sasa hivi sitamwacha, sitapotea. Hey, haleluya. Macho yakiangukia kwa mwanaume, akili inachoka. Yakiangukia kwa mwanamke, hapo anaona ni mwanaume tofauti na aliyozini nao. Hajaona mwenyewe aliyezini naye. Hajaona mwenyewe, yaani akienda akakutana na aliyezini naye, hata akimwambia Yesu anakupenda. Sasa hivi mimi nimeokoka, ningetamani na wewe uokoke uwe kama mimi. Inabaki kengele anasema nda nda nda. Lakini kumbuka siku ile mlipolala hivi, hali uzuri kweli, kuokoka kuna uzuri, lakini hebu kumbuka na ule uzuri sasa wa siku ile. Sasa ndo huyu, alafu huyu mtofauti na yule. Huyu ndio uliyesema huyu ni bora. Huyu ndio uliyesema, yani huyu ulisema yote mnayoweza kusema huko barabarani. Inasema kila kitu. Ndio unakuta anatoka hata kwenye maombi, Yesu. Kuna kitu kimempiga na huyu mtu mahali, yani pa kuangukia ni rahisi. Anatembea kwenye korongo kwa sababu zinaa ni moja kitu kinachafua maisha yako, na uwezekano wa kukisafisha ni mgumu sana. Ndio maana katika kitabu hiki kipya nimeandika kwamba anayetubu ni shujaa tu. Kutubu ni kitu ambacho utakutana na vitu vingi vinavyokuambia haitawezekana. Kwa wewe haitawezekana. Ndugu, kuna kutubu kwenda Pentekoste. Kuna kutubu kurudisha uhusiano wako na Mungu. Amen. Sasa mpaka hapa wote sisi hapa tuko kwenye jitihada za kutubu. Nimehubiri sana katika kitabu cha kutubu. Bwana asifiwe. Nimeongea sana kutubu ni nini.